Kuna kitu ambacho tutaweza kujifunza kupitia huu mkasa wa Rebeka. Rebeka anasimulia jinsi ambavyo alifukuzwa na kaka yake usiku wa manane, hali ambayo ilipelekea akaanza kufanya kazi za kujiuza. Hii ni kwa sababu au hii lawama anamtupia kaka yake, ijapokuwa alishinikizwa na mke wake. Huu ni mkasa ambao lengo kubwa ni wewe unayesikiliza kuweza kupata somo kwamba kuna watu wanabadilika pale wazazi wao, yani wazazi wanapofariki. Kwa hiyo hakikisha unajifunza kupitia huu mkasa ambao Rebeka ameweza kunisimulia. Rebeka anasimulia kwamba ndani kipindi cha miaka 10 iliyopita ni kwamba wazazi wake walifariki akiwa anamaliza form 4. Yani alikuwa anaishi, anavyosimulia Rebeka anasimulia kwamba alikuwa anaishi hapa Dar es Salaam, wazazi wake walikuwa na maisha fulani mazuri, na yeye anadai kwamba hajawahi kupitia maisha magumu kipindi ambacho wazazi wake walikuwepo. Kwa hiyo kwa bahati mbaya, bahati nzuri, wazazi wake walipata ajali wakafariki wote, yani baba na mama. Lakini anasimulia kwamba au Rebeka anasimulia kwamba alikuwa na kaka yake ambaye alikuwa anaitwa Frank, lakini Frank alikuwa ameshaoa mwanamke. Kwa hiyo wazazi wake baada ya kufariki ni kwamba zile mali ilibidi Frank ndiye azimiliki ili wakati atakapokuwa Rebeka basi ataweza kugeiwa share fulani katika mali za wazazi wake. Kwa hiyo Rebeka hakuwa na jinsi, ijapokuwa alikuwa ameweza form 4, kwa hiyo akaenda kuishi kwa kaka yake, kwa maana ilikuwa bado anahitaji kuendelea na form 5 mpaka chuo, kwa sababu yeye ndoto yake alikuwa anatamani kwamba asomee udaktari. Kwa hiyo Rebeka alienda kwa kaka yake. Alivyoenda kwa kaka yake, anasimulia kwamba baada ya kuishi ndani ya miezi 3 yani akiwa anasubiri matokeo, kwa maana alikuwa amemaliza form 4, ni kwamba tabia za mke wake zilianza kubadilika. Alionyesha mke wa kaka yake alianza kuonyesha kwamba ampendi Rebeka na yani majibizano hapa na pale ambayo hayana sababu yalianza kutoka kwa mwanamke, hali ambayo Rebeka alimwambia kaka yake, lakini kaka yake hakuonyesha kujali. Hakuonyesha kujali. Rebeka anasimulia kwamba siku moja akiwa amelala usiku wa manane, mlango wake uligongwa na kaka yake. Baada ya kugongwa, ilibidi afungue. Zile sura au sura ambavyo alizitazama kaka na mke wake zilionyesha wazi kwamba wana hasira sana. Kaka yake alimwambia neno moja ambalo liliweza kubadilisha mfumo wa maisha yake toka ametoka kwa kaka yake. Alimwambia kwamba nahitaji uondoke, sikuhitaji. Alizungumza hiyo kauli kaka yake huku akionyesha anasisitiza. Rebeka alishangaa na akaanza kucheka, lakini kaka yake alienda kutafuta panga. Kwa hiyo Rebeka ilibidi aweze kutoka ndani. Baada ya kutoka ndani, alienda sehemu ambayo kwa sababu hakuwa na marafiki katika eneo hilo ambapo alikuwa anaishi na huyo kaka yake, ni kwamba alienda kulala katika sehemu ambayo yeye hakumbuki ni wapi, kwa sababu alikuta ni sehemu ambayo ni kama kakibanda, alilala mle ndani, lakini anadai kwamba akiwa amelala alikuja wana vijana, ilionyesha kwamba hiyo ni sehemu ambayo vijana walikuwa wanakaa pale, walimbaka. Mwisho wa siku, baada ya kumbaka Rebeka wakamfukuza pale. Rebeka anadai kwamba baada ya kubakwa kesho ikawa maisha yake ni kuishi mtaani huku anabakwa, hali ambayo ilisababisha kupoteza matumaini ya kuendelea kuishi. Alijaribu kujiua mara kadhaa, lakini hali ambayo ilishindikana kwa sababu alikunywa vidonge vya kujiua, lakini ilishindikana. Akaanza tabia ya kujiuza ili mradi aweze kupata chakula, na hali ambayo mpaka sasa hivi anasimulia Rebeka yupo katika hiyo tabia ya kujiuza, lakini ameamua kusimulia huu mkasa ili wewe unaosikiliza uweze kutambua kwamba kuna watu wanabadilika au wanafanya tabia ambazo hazifai kwa sababu ya watu fulani. Lakini Rebeka anasisitiza kwamba mtu anakupenda au watu wengi wanakupenda ukiwa na wazazi wako, lakini kama huna wazazi wako huwa ule upendo unapotea. Kwa hiyo kupitia mkasa kuna kitu ambacho umeweza kujifunza kutoka kwa Rebeka. Kama una mkasa wowote unaweza kunicheki WhatsApp kwenye namba 0713728736. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na.